Wakati huu tukiwa tumetangulia na kufungua mlango wa kanisa kwa kukata utepe, majira haya, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninaliweka wakfu kanisa hili kwa ibada za kumwabudu Mungu wa Utatu kama inavyolingana na mafundisho ya imani na kawaida ya kanisa ya Moravian, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Askofu Lawi Afwilile Mwankuga, Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Na tukizungumza mashariki kwa Moravian, nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu. Na kama nyakati zetu ziko mikononi mwa Mungu, na kama ulivyotoa nukuu hiyo kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kwa mimi niombe kila mwanadamu awe na nafasi ya kutunza mahusiano mazuri na Mungu katika maisha yake ya kila siku, ili kila mmoja mahali alipo nafasi ya kumwabudu Mungu iwe Mungu kwanza. Na ndio maana imeandikwa, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa kila goti likipigwa kwake, maanake kila mmoja mahali alipo atambue Mungu yupo. Kwa Mungu kwanza, na wenye mamlaka, mamlaka zingine ziwazo zozote, na wao wako chini ya Mungu. Mimi mwenyewe niko chini ya Mungu, na mamlaka Mungu ama Yesu Kristo ndo mwenye mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu, na ndo mwenye mbingu na future yetu. Shukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa ni ibada maalum kwa ajili ya kuweka wakfu jengo la kanisa. Wakfu maana yake ili jengo hili liwe jengo maalum kwa mambo ya kumwabudu Mungu. Kwa ni mahala pa ibada, si shughuli nyingine iwayo yoyote, ni mambo ya kumwabudu Mungu. Na tunamshukuru Mungu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapoweka uhuru wa kuabudu, na ni uhuru wa kikatiba. Kwa mahala hapa ni mahala ambapo tutakuwa tunamwabudu Mungu. Na tunamshukuru Mungu ndani ya ibada hii katika Zaburi ya 146 mstari wa 8, neno la Mungu linasema Mungu huwafumbua vipofu macho yao na huinua mioyo ya watu walioinama, na Mungu apenda kutenda haki. Kwa ndani ya ibada hii tunakumbushana juu ya kutenda haki, na tukitenda haki kila mmoja mahali alipo, toka level ya familia, ya jamii, kanisa na taifa kwa ujumla, kila mmoja atende haki. Najua kuna haki na wajibu. Tukitenda haki, amani itakuwepo katika jamii. Kipekee nitumie nafasi hii ndani ya ibada hii ambayo ilikuwa ibada maalum ya kuweka wakfu jengo hili, majira haya tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mtaa, sisi kama raia ndani ya nchi hii, ninawaomba ni raia ndani ya nchi tushiriki kwetu kufanya namna ya kujiandikisha kwa tarehe ya upigaji kura inapofika, pamoja na kuombea, lakini tuhudhurie mahali pa kupiga kura. Na haki ikitendeka ya upigaji kura na matangazo yakatangazwa stahiki sawa sana upigaji kura ulivyo, amani itaendelea kuwapo. Namshukuru Mungu kwamba amani hii inatufanya tuabudu, amani hii inatufanya tufanye uzalishaji na maendeleo mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu na waumini kwa ujumla kwamba tufanye wajibu wetu, na kila anayesimamia mambo ya haki, haki tendeke na ionekane. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ibada hii ilikuwa nzuri. Ndio.
Nashukuru kwa swali zuri. Nikiangalia maadili kimtazamo kwa dunia ya sasa, kwa sababu ni kijiji, Kuna mambo mengi ambayo zamani ilikuwa ni ngumu kuyaona, lakini kwa hali ya sasa hivi kwa ajili ya utandawazi, yapo mambo mengi ambayo katika jamii yetu ya sasa hivi inaathirika. Kwa mfano mitandao, hali ya habari ambazo pengine zamani ilikuwa sio rahisi kuziona, watu wanaziona. Watoto kwa maendeleo ya sasa hivi muda mwingi wanashughulika na vitu ambavyo viko kwenye TV, na hata mazingira yao ya shule yanazingirwa na mambo mengi. Kwa maadili kidogo kidogo yanapungua kwa sababu ya hali halisi ya dunia inavyobadilika kwa haraka. Lakini kama wazazi ndipo nadhani tunatakiwa sasa kusimama kwa nguvu zaidi kuendelea kuwatunza wale watoto, kwa sababu kazi kubwa ya Mungu ni kulea mtoto katika hali inayompasa. Kwa hiyo kwa mambo haya sisemi maadili yamebadilika, ila nadhani majukumu yanaongezeka zaidi kama wazazi kwa ajili ya kurekebisha jamii yetu iendane na mabadiliko yanayotokea, lakini wasiache maadili ambayo yanawafanya wawe karibu na Mungu.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Wilbert Aaron Mwasumbi, mchungaji wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Na kwa nafasi yangu basi pengine ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Mengi Baba Askofu ameshaongea, lakini jambo moja tu ambalo nataka kusema kwa Watanzania wote ni kwamba hatujafikia hatua makanisa yetu yamejengwa mahali maalum nje na makazi ya watu. Tunaona misikiti, makanisa, sehemu za kuabudia ziko katikati ya watu wengine, na tunajua kabisa nchi yetu hii ni ya amani, lakini tunahitaji kuvumiliana. Msikiti unaweza karibu, tuvumiliane, na kama desturi yetu wa Tanzania tumekuwa kuvumiliana na makanisa vivyo hivyo kuvumiliana. Ni kweli hatujafikia pia kuweka ile sound proof makanisa yetu yaliyo mengi. Kwa hiyo leo ikitokea kwamba sheria moja mbili tatu, lakini serikali yetu ni sikivu na wameweza kutuelewa kwa amani. Kikubwa Watanzania tuwe na subira, tuwe watu wa kuvumiliana dini zetu zote tunapoendelea kumwabudu Mungu. Mungu kwanza, mambo mengine yafuate. Hilo ninaweza kuongezea kwa Tanzania, kwa wananchi wote kwa Tanzania.
Watumishi wako watakaokusanyika nyumbani waijue kwa ajili ya kweli yako katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Amani itawale pote, umoja na mshikamano. Mungu wetu twakuomba, jimbo hili ulitunze,